Mpenzi mtazamaji wa The Title Media, karibu sana katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama unakubali soka la Tanzania, gonga like kubwa sana. Lakini pia kuna kitendo ambacho kimefanyika, ni kitendo kibaya sana na kitendo si kizuri na si utamaduni wetu wa Tanzania. Tunajua kwamba soka ni furaha, soka ni upinzani, lakini si upinzani wetu si wa kupigana, upinzani wetu si wa kutupiana maneno makali, na upinzani wetu si wa kutukanana. Sasa tunatambua kwamba siku ya tarehe 30 ilikuwa ni kilele cha wiki ya wananchi na walikuwa wanasherehekea siku yao ya wananchi, yani kile chake kilifanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea si vizuri, kama kitu kimojawapo ni hichi hapa ambacho unaona kwenye video hapo. Huyo ni mshabiki wa Simba Sports Club. Sasa alikatiza maeneo yale, baada ya kukatiza akajikuta anapigwa kabisa na mashabiki wa Yanga na kuchaniwa ile jezi yake ya Simba ambayo amevaa. Of course si kitu kizuri, na baadhi ya watu ambao ni wadau wa soka nchini Tanzania, hapa namaanisha kwamba Maulid Baraka wa Kitenge, sasa yeye ameposti kuonyesha kwamba hiki kitendo kimemuuzi na kuiona hii video, of course imemuumiza sana. Sasa Maulid Baraka wa Kitenge ameandika haya: nani kawafundisha chuki? Nimekerwa na hii video, imeniuzi sana na imeniharibia furaha niliyokuwa nayo muda huu. Huu sio utamaduni wetu, hii sio asili yetu, watani wa jadi. Utani au keli, utani ni furaha na amani. Nani anakumbuka enzi za Haji Manara na Jerry Muro? Nani anakumbuka? Walitaniana sana na walisaidiana katika matatizo, na utani ulipovuka mipaka waliombana msamaha. Nani amewahi kuona Antonio Nugaz na Haji Manara wanatukanana na kugombana? Licha ya mamlaka walizonazo na kuongea na kutambiana, hawajawahi kugombana. Nani anawapa nguvu nyinyi mashabiki? Wadhamini wetu wanafanya usajili mkubwa wa gharama kubwa ili nyie mfurahi, lakini mnawalipa vurugu tena dhidi ya mtani wao kipenzi kabisa, yani inamaanisha Simba Sports Club. Imetokea mara kadhaa kwa pande zote mbili, lakini nawaeleza ukweli, msivuruge mapenzi ya watu kwenye timu zao, kwani jezi ya njano ikizungukwa na nyekundu kuna shida? Au nyekundu ikizungukwa na njano? Tuweni waungwana, kuna shida? Kama nilivyo ukemea matukio ya wachezaji kuchezeana rafu kwa makusudi, basi nakemea ushabiki wa kijinga. Sisi ni ndugu wa damu na tunaishi nyumba moja, namaanisha kwamba Tanzania ni nyumba moja. Mo Dewji anapambana kutengeneza Simba nzuri ili mashabiki mfurahi, na hata GSM wanafanya hivyo ili pamoja mashabiki mfurahi. Acheni ujinga, sisi ni ndugu. Haya ni maneno ambayo ameandika Maulid Baraka wa Kitenge kukemea kitendo ambacho kimetokea kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga kumpiga na kumchania nguo kijana mmoja ambaye alivalia jezi ya Simba. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamecomment wameonyesha kwamba kweli imeuma. Kuna huyu anaitwa Malkia Odako anasema nini? Wakamatwe au watiwe faini. Nimeumia aisee, nimeshindwa hata kuangalia mpaka mwisho. Of course si kitu kizuri. Lakini pia kuna huyu Laba anasema kwamba ni aibu kaka, ila before judgment just go beyond the truth, kwani alikuwa peke yake hiyo siku. Ruga ni kitu kizuri sana katika maisha. Inawezekana alipishana ruga na mashabiki katika utani na akashindwa kujishusha. Kwa hiyo kaeni, lakini pia mfundisheni, tufundishane wenyewe kwa wenyewe ili tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi. Lakini kuna huyu jamaa amesema Otopolo, hii issue wametukwepesha sana na si kitu kizuri. Jamaa mwingine amesema kwamba huyo jamaa alileta lugha mbovu huyo. Lakini pia kitu kizuri na kitu cha kuungwana si kitu kizuri kurushiana maneno, hata kama ubishi unakuwa ubishi wa kiungwana na ubishi ni furaha. Na of course kitu ambacho watu wanakipenda utani, yani ukimtania mtu imuume, lakini pia sio kurusha ngumi wala kupigana, kitu ambacho amekifanya washabiki wa Wa Yanga Sports Club wamefanya kitu kibaya sana na si kitu cha kuigwa na si utamaduni wetu kama Maulidi Baraka wa Kitenge, na huyu ni shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini pia ameongea hivi kwa sababu imeuma na inaumiza sana. Of course kama mtu mwana Simba, of course kitendo kama hichi utakichukuliaje? Sasa wewe mdau ambao unanisikiliza sasa hivi na unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, basi andika comment hapo juu ya ili swala ambalo limetokea. Mimi na sign out, nahisi kwamba siwezi kuongea sana kwa sababu ni kitendo ambacho mimi mwenyewe kimeniumiza. Next time tukutane.